Yes, wandugu wapendwa, habari yenu. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye nimekuja kabisa kuambia direct tuko Nyangezi hapa kabisa. Mumeona wazalendo wakiwa wakidhibiti mji wa Nyangezi kiasi kikubwa kabisa, nyinyi wenyewe mko mnajionea, yani video haisemake bongo, njo ile wako Nyangezi hapa, ni Nyangezi hapa kabisa, ambapo kabisa wazalendo wanaendelea kabisa kumfyeka adui na kumpiga rokete.
Hakikisha uishushe chini. Iue watu. Piga rokete.
Ya baba we, unabisikia na we unabiona kabisa jinsi gani mambo inaendelea kuwa.
Weye.
Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa pamoja nawe katika muda huu nikikusalimu wewe ambao unakuwa mbali na karibu kabisa. Huku ngambo za Ngeti, UPDF inaingiza majeshi wengi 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 sana, ambao kabisa muko mmeona nyinyi wenyewe kwenye video ambayo tumeendelea kutia. Yani UPDF ya Uganda imeendelea kabisa kuingiza majeshi yake katika nchi ya Kongo nyuma ya masemi ya Muhoozi ambaye ni chef d'état major wa armée ugandaise. Huyu ni mtoto wa Museveni ambaye kabisa alitangaza na kusema ya kwamba yeye anataka kukamata Kisangani kabisa kwa mikono yake akisaidia M23. Sasa tunajiuliza hivi, hawa Waganda wanaingiaka huku mchana kati, fasi ambapo batu banajua kama kuko zone rouge, fasi ambapo wanajua kama FARDC iko pale, fasi ambapo wanajua kama huku Ituri banajua kama kabisa ni wazi kabisa huku ngambo za Ituri, Walikale na kuendelea kule kote, ni kwambie kama FARDC inakuwaka kule. Me kya kushangaza unakutana UPDF inaingia muinchi mchana kati tena na imesindikizwa na FARDC, imesindikizwa na FARDC. Hapa tumejiulizaka mengi sana katika hayo mambo, na hapa tumeendelea kujiuliza sasa, wandugu wapendwa, kwa makini na kwa ujuzi tunataka tujue eske réellement FARDC haijuake hivi vitu? Batupatie jibu. Eske réellement M23 iko hapa wanani wa FARDC hawajui hivi vitu, gouvernement haijui hivi vitu? Puisque tunajiuliza sana. Kwa siku ya jana njo huyu General Muhoozi anatangaza, anasema hivi ya kwamba yeye atakamata Kisangani kwa siku chache. Et aussi M23 inaendelea kutangaza kama wao watakamata katika siku kidogo watakuwa wamefika Kisangani. Na Uvira walishatangaza kama wao watakamata Uvira. Sasa tunasema hii traînage ambao watu wanaendelea kufanya vita kama vile escargot, donc vita ya kiescargot ndio iko wanatumika. Unakutana banapiga hapa, bakipiga pale bananyamaza kimya. Sasa kama Sukhoi ilipiga na amukukamata ile nafasi, amone kama hii ni perte moya ya mkubwa yenye njo tuko tuna perte. Sukhoi inapiga ndio inaua ba mingi. Sasa defense ya offensive inafanya kazi gani? Eske réellement sa munapiga vile M23 inakuwa inakimbia, haitarudia tena, wala nyinjo munakimbiaka M23 inakamata tena pale. Sasa faida gani ya ile Sukhoi ama faida gani ya ile maavion de guerre kupiga? Wakati yenye inapiga lakini nyie tena njo munakimbia. Inapiga kisha nyie njo munakimbia. Olie adui njo akimbie, nyie tena njo munakimbia. Sasa tunajiuliza sasa hii FARDC yenye inakimbiaka chaque fois chaque fois, sasa inakuwa inakimbia nini?
Maraba abiko banakimbia mufasi ya mbali, maraba biko banaanza kimbilia karibu, mais banakimbia tu, bakisikia tu kama M23 inafika fasi fulani, e bwane, bananza mbamba na mbangu. Sasa tunajiuliza sasa, finalement bitakuwa hai, finalement mambo itaendeka namna gani? Hapa tuko direct ku mapambano ya Nyangezi kabisa, gisi binaendeka huko kwenye mapambano ya Nyangezi. Wazalendo wanaendelea kukaba mahali pengi sana, kama vile mnaona wanaendelea kukua, lakini tuko na jiuliza eske réellement inapokaba vile eske réellement haitarudia? Ndio kwenye question yangu iko, inapokaba vile eske haitarudia nyuma tena? Finalement itarudia nyuma, njo swate tunaweza wazia vile. Lakini kama walikamata Nyangezi wanafika mpaka Mumosho directement pale, unaona kama ni action ya mzuri na ile ni action applaudir, donc yenye tunaweza pigia mikono. Yani basi kamati tu karo moya bakwe banakamata banafika mpaka mbali, banakimbiza adui mbali na abo na hapa banakaba mzuri. Unaona kama renforcement déjà inaanza shuka Bukavu, ingine inaanza shuka Walikale. Alors unaona kama hii yenye munaita nyie, yenye muko munaita cessez-le-feu, ile ni théâtre, on dit ça c'est du théâtre. Ile ni théâtre yenye iko kabisa théâtre ya mubaya tena tena ya mubaya sana. Alors tunataka kitu gani? Tunataka hii mathéâtre ziishe, tunataka kukue kitu wanaita sériosité du travail. Mu sériosité du travail njo tunataka kabisa tuone kabisa action sur action. Mais wakati ambapo tunasikia kama watu fulani wamekamata hapa, wamepiga hapa, wamefanya hivi, lakini manake abikamatane mzuri, abakamate banabakia biko donc banabakia biko sa vile batu wenye banazubaa, na hii inatuma kabisa adui yeye aendelee na kupiga vita sana. Wandugu wapendwa, tunataka tuchambue kabisa, tuchambue ni kitu gani inafanya Kongo ikue kama watu ambao wako wanazubaa, watu ambao wako wanazubaa. Na hapa tunajiuliza mara nyingi mara nyingi, hawa waaskari ambao wanapigana kungambo ya Kongo, eske ni waaskari ambao wanalipwa na Tshisekedi ama wanalipwa na Kabila? Hapa nako nataka unipe jibu ku commentaire yako. Eske réellement FARDC ni waaskari wa nchi ama ni waaskari wa mtu fulani? Yaani wanatumika juu ya mtu fulani. Hapa kabisa nataka nijue eske ni kitu gani ambacho kinachoendelea katika hii sujet ambao tunafungua kabisa kuambia ukweli, yani tu dénoncer la vérité et vérité ijioneshe kabisa. Wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambao nimeendelea kabisa kukupatia moja kwa moja ili kwamba tupate kuongelea kabisa vitu vya kwetu. Mambo ni je huko ambapo unapokuwa? Mambo ni je kama vile unavyoona UPDF kumchana kati imeingia Ngeti, imeingia katika milima mbalimbali za Ituri, na hapa tunataka tujue kama ngambo za Ituri kunakuwa ingine magroupe d'armée za nguvu sana ziko soutenu par M23. Hapa tuko na ile nani ADF, ADF Nalu. Hii kabisa ni ya wale ambao wamejiunga pamoja na M23, na hawa wanakuwa ngambo za kule, ngambo za Ituri. Yani ni kusema malgré que M23 iko hapa, sawa vile mnajua ngambo za kule Minembwe kuko ile Twirwaneho, Gumino na kuko ile maandroide, kama ni maandroide je ne sais pas, kuko ile Twirwaneho, Gumino na Red Tabara, na Red Tabara. Ngambo za huku Nord Kivu kuko hii M23, unanisikia? Na kuko zingine magroupe zenye zilikuwaka tu na M23 meziko zinasema sasa ziko zinapigania sasa vile groupe yenye Kabido alikuwa nayo ni bafo wazalendo. Na hivi nilivisemaka depuis zamani, mnaambia no, M23 ishaanza former bafo wazalendo et aussi les faux wazalendo wako kuko bafo zalendusi huko kabisa, niko nakwambia bafo wazalendo wako Nord Kivu wengi sana ambao biko bien formé avec M23. Na unapowaona unaweza zania kama ni wazalendo wa kweli, lakini wametumika chini ya uongozi wa M23. Ni wale ambao unasikia wanapokamata fasi, kesho M23 tena kia na inakaba pale. Sasa inabidi kujua carte mzuri. Hapa nitaambia mkubwa Yakutumba, Yakoleka, Yakobinga. Ni sherti wakati anafanya identification ya groupe ajue kwanza ule mwenye ile groupe ni nani, na ile groupe inatoka wapi, na ile groupe iko ae inatumika namna gani. Kusikue ubaguzi ya magroupe, musifanye ubaguzi ya magroupe. Oh, hii ni groupe ya Barega, hii ni groupe ya Bamushi, hii ni groupe ilitoka kama kuwapi. Nyie mkamate kwanza ile magroupe yote, mukuwe na bale ba gynécologue benye banayua transmettre message na ba psychologue. Mukuwe na ba psychologue munyie. Muko batu mingi kuko balisoma psycho, kuko batu benye biko pale banayua kuchanger mentalité ya kisivile na kuitia mentalité ya kijeshi. Alors aba njo batu benye tunataka mubazalendo kwa wakati hii, batu benye baneza yua aba batu banatoka hapa na banakuya hapa mu objectif fulani, paske haiko juu tu ulikamata arme, peut-être alikuwa mearme, anapenda sasa aibe batu mu niveau sasa yenye yeye peke anajifungua sasa. Na hapo unaona kama itakuwa ni hatari sana juu tunasikia kama leo kesho kesho yake ba général banakuwa ba mingi. Alors hatutaya tena ba général de guerre, hatutaya tena ba kiongozi ni banani, hatutayua tena. Donc il faut tunayua kwanza identification ya aba bazalendo na bale benye banazaliwa kwa leo na bale benye balizaliwaka zamani, bote pamoya mubatie fasi moya, mukwe na fasi moya, mnasema hapa njo camp militaire ya wazalendo. Mutu mwenye haiko mwa hii camp militaire wala jeshi yake haiko mwa hii camp militaire, ule haiko muzalendo. Alors il faut identifier les wazalendo kwanza kunyinyi wenyewe, kwanza ku mécanisme ya Yakutumba. Il faut akuwe kwanza na ile kitu wanaita sensibilisation des grands. Donc ni kusema nini? Bale ba général bote benye biko naongoza mapambano maparti yote bakuwe na batu benye banayua kama aba baongozi, mkiongozi wa fasi fulani, kiongozi wa fasi fulani, kiongozi wa fasi fulani. Donc wote mwenye kwa mapambano anajulikana kama fasi fulani ni Ngoma Zito, fasi fulani ni Makanaki, fasi fulani ni mtu fulani, na communication ikwe atete ya Yakutumba. Hapa munaweza weza juu communication ikikuwa moya, attaque itakuwa moya, déploiement itakuwa moya, na kila kitu kitakuwa moya. Tena musiku mnasema seme no, il faut bale gisi tu batu ya Uvira ndio biko wanapigana, il faut Uvira njo kutoke renfort ya Uvira. Na hata Fizi kunaweza toka renfort ya Uvira, hata Walungu kunaweza toka renfort ya Uvira. Donc musaidiane, mupitane pitane amo, isikuwe sa vile muko munapigania tu mamilima ya kwenu, ama muko munapigania fasi Mwenge isikamati wake, Walungu isikamati wake, Lugutu isikamati wake, fasi fulani kusikamati wake. Tunataka Kongo isikamatiwe, isigawanyike, njo kitu ambacho tunataka. Tunataka Kongo ile wanaita Kongo isigawanyike.
En plus, il faut muoneshe ma action na muzitangaze. Action ndio tunataka mutangaze. Musitangaze maarrivées ya basoda balitokea kama wapi, masoda balitokea wapi. Ile ni muko natangaza identification militaire yenu. Alors pale déjà munapatia adui kama kuna kuya ingine bafasi fulani, bafasi fulani banakuya, balikuwa ngapi, batapita na yua kama biko ngapi, balikuya ngapi, puisque tuko tunaviona kuma audio, tunasikia banasema no, bale wenye kuna kia batatu batatu kumoto, kisha banasabia mamoto. Banasabia moto ngapi zilipita pale, wanakutana ni moto 10 ilipita pale. Kubatatu kumoto manake 10 ni 30 personnes yenye iko pale. Amone kama déjà pale munapana identification nyinyi wenyewe, haiko shie, nyinyi wenyewe. Sa munakia kumoto vile munaonesha kama muko batatu kumoto, sa munaonesha kama muko batatu kumoto, mi ndasabia nombre ya mamoto na mi napita, mi najua muko bangapi benye muko munakuya. Unasikia? Ile njo problème yenye iko. Unakutana bana biko kumustari ya mkubwa sana, filmateur wabo ama cameraman wabo anaanza filmer wa kwanza mpaka wa mwisho. Komasa bile mulivionaka wapi? Na mutaitia kumtandao. Kisha saa mie mi naicheza, munasema oh, Kolomboka anacheza vitu yetu na anaonesha ma siège zetu. Mie omwata mi naweza itia kumtandao na nishe katakata, mi natosha mo vitu ya buchafu. Donc mi naonesha kama hivi vilipitikana hivi, omo kuko bie mi na réserve mie mu caisse yangu. Lakini sasa nyie munafilmaka, wakati munafilme video yote gisi mulifilme na ndio vile mtetia kumtandao. Sasa munetia vile kumtandao, ule adui wenu anaona wa kwanza mpaka wa mwisho. Pale déjà munakuwa munajipana nyinyi wenyewe, munaonesha kabisa kama muko 50, muko sana, sema hapo ile 50 shi tuko desa abatatuweza. Unaona, na directement wakati yenye soda anapita pale na arme yake mkono, banapitaka banaona identification ya ile arme na banaona ni arme gani. Bakiangalia banasema bawili ndio biko na silaha msaada, hapo tutie watatu shi. Unaona kama déjà munakuwa munapatia adui wenu njia ya kuwapiga. Alors, kitu kenye tunataka système politique yenye iko bale ba journaliste ama ba cameraman ya kila groupe na ba porte parole, muko munatusaidia sana kutupatia video za ma action zenu. Munanisikia mzuri? Mutusaidie sana, mutupatie ma action zenu, action byenye nyie mulifanya. Kama mulikamata fasi, mutupatie ile fasi yenye mulikamata sur video, na shi tuzicheze, tuseme muone bazalendo betu banakamata fasi fulani. Mais sa muko mu préparation ya action, musioneshe kwenye munapita, musioneshe kwenye muko munaenda. Alors mutuoneshe action, mutuoneshe kama muko Nyangezi, sa vile hii video tunatia hapa, muko Nyangezi. Uko naona ile ni kitu ya mzuri sana. Mutuoneshe munafika muko fasi fulani, hapana munafika, muko fasi fulani, na hapa itatutia moyo na shie sa vile ba journaliste tutakuwa tuko tunatangaza vitu vyenye tunayua kama biko kitu fulani iko hapa, itakuwa kitu ya mzuri sana, sawa vile conseil yetu ya media. Na hapa tutakuwa tumepiga guerre médiatique mzuri. Mko mnaangalia ama maadui zenu, puisque adversaire na anakufundishaka ya adversaire anatangazaka, akishafika fasi anatafuta fasi kwenye kuko pancarte yenye naandikiwako fasi fulani. Mko mnaviona sawa, walifika Walikale, balienda wakaenda tafuta fasi kwenye kunaandikiwa tu Walikale, territoire ya Walikale pale tu, bakatafuta pale, bakaikala pale, bakakamata ma selfie pale, bakatuma directement na mtu mwenye kwa Amerika anasema hapa ni Walikale. Uko unaona hapa ni fasi fulani, puisque kila centre iko na ma titre zake zenye ziko nyuma. Mko mnaya kama ile matitre ni ya maana sana dans les temps de guerre, na ni kitu ya mzuri sana. Mais Mukifunga mavideo zenu za maaction mutakuwa mmeshindwa, sibadanganye, puisque guerre médiatique iko kitu moya yenye il faut unaangalia mzuri. Mukifunga action zenu hapa mutakuwa mmeshindwa, juu shie hatutajua tubatetee namuna gani, puisque hatutabatetea aveuglement. Alors adui atatuma maaction zake, unakia kutana unaanza.